Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi leo hapa tunazungumzia barza za wazee wa mji wa Stone Town Zanzibar na sehemu za Zanzibar mbalimbali. Kulikuwa na barza za kila aina, kuna barza za Majobless Corner, kuna baraza za Jaws na kuna baraza nyingine za misikitini. Utakuta watu wamekaa wanazungumza wakisha swali la asiri, especially watu wanakuwa saa nyingine baada ya asiri kurudi nyumbani, basi hukaa barazani wakawa wanazungumza pale, yani kama mazungumzo yao wanakaa, au wengine kabla magharibi nusu saa, au wengine kabla saa magharibi, utakuta nakaa wanazungumza faragha zao, wanakaa watu wazima kwenye baraza zao za msikiti pale wanazungumza. Na zile baraza zilikuwa zamani zilikuwa kama arts, mpaka sasa hivi ziko baraza endelee, lakini zamani baraza za watu wazima nazungumza mimi zilikuwa ni kama arts, wamekaa wenyewe wanazungumza, wamevaa kanzu na kofia zao. Walikuwa watu ukiwaona hawana matatizo yote na kabila mbalimbali, Wahindi, Waarabu, Wangazija, Waafrika, wote watu walikuwa community moja kikaa pamoja. Zilikuwa baraza zile zina maanake zina arts aina pekee yake, na utakuta watu aina mbalimbali wanakaa, walimu pale, utakuta wengine madokta wamechanganyika, kila aina ya watu wanakaa pamoja, wanasikilizana. Ilikuwa namna hivi Zanzibar. Mara moja kuna mtu mmoja alikuwa katoka bara na alikuwa si Muislamu yeye. Akaenda Zanzibar pale kwa kazi kidogo, kapelekwa zama hizo kabla ya mapinduzi yatokezea. Basi jioni akaona watu wanakaa barazani pale wanazungumza, naye akaenda kukaa pale. Siku ya kwanza, siku ya pili, lakini sasa baada ya siku ya pili kukaa akaona mimi si mechi hapa, kwa sababu hawa watu wote wanavaa kanzu na kofia, mimi sina kanzu. Yule mtu alikuwa Mkristo, si Muislamu. Akaona mimi si mechi nao hawa watu, kwa sababu wao wanavaa kanzu na kofia. Wanakaa hapa. Watu hawajambagua kwa sababu wewe Mkristo nini. Amekaa naye. Basi akaenda akatafuta kanzu naye na kofia, akaa anakaa pale. Anakaa nao, anazungumza buheri. Manake yeye mwenyewe ajiona niko na hawa watu pamoja, akaona hana raha mpaka atafute kanzu na kofia. Na yeye si Muislamu, just imagine. Basi yule mtu alikuwa na mwanawe. Sasa na mwanawe vile kuchanganyika na watoto pale wa Stone Town, ikawa na yule mtoto vile vile kishazoea maisha ya watoto pale. Anaona watoto wenzake wanakwenda alasiri kusoma chuani, Qurani school, madrasa Qurani, na yeye anakwenda kule kule kusoma Qurani. Fahamu? Ikawa anakwenda lakini hajaambia wazee wake. Sasa watu wengine wakamwona, wakaenda kumwambia babake, bana, mtoto wako anakwenda kusoma Qurani katika vyuo vya Qurani. Usije kusema kwamba akapelekwa kule watoto wamemshawishi au nini, lakini sisi tumwambia watoto wetu kwamba huyu si Muislamu. Yule bwana akasema, la la, mwacheni anavyotaka mwenyewe, mwacheni. Mimi hakuniambia yeye na nyinyi mnaniambia mimi, mimi niko radhi, mwacheni eti. Za mambo. Yule mtoto akazoea anasoma Qurani, basi just imagine ilifika wakati yule mtu nafahamu akaja kazoea mambo ya Kiislamu pale mpaka akasilimu. Akamwambia jamaa, nisimisheni nitakusilimu na mimi. Akasilimu. Ilikuwa maana ile culture ya Zanzibar na kuchukua wewe mwenyewe kwamba inakupeleka katika mambo ya Kiislamu, ustaarabu wa Kiislamu, ilikuwa namna pekee yake. Na si yeye tu, wengi walikuwa watu, kulikuwa na Anglo Indians, Magoa wengine walisilimu, kuna wengine mabaniani walisilimu, na ilikuwa mtu haingiliwi na dini yake, nafahamu, la ikraha fi dini kama zungumza. Ilikuwa watu wamekaa namna hii kwa mapenzi, community zote zilikuwa zimekaa pamoja, unafahamu, na hakuna ubaguzi wa dini wala wa kabila wala rangi. Binadamu lazima utakuwepo watu kukuana popote, nafahamu watu wamekuana katika wakati wa Mtume Muhammad sallam itakuwa miaka hii. Kwa hivyo ulikuwepo kuana kidogo, lakini kulikuwa na ustaarabu aina pekee yake, watu wakipendana, na Zanzibar ilijulikana kwa maarufu wa ustaarabu, such a way watu walikuwa watoto wao wakipeleka kusoma wakiwapeleka Zanzibar, wakitoka sehemu za Burundi, mabara huko, unataka kusoma mpeleke wapi? Mpelekeni Zanzibar bwana. Ilikuwa namna hiyo bwana. Hata imekuja hii katika marehemu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa maarufu, Mwenyezi Mungu Abraham. Mwenyewe anasema kitabu chake kaandika, anasema mimi babangu alitaka kusoma, alinipeleka Zanzibar kusoma mambo ya dini. Nafahamu. Na anasema akasoma Msikiti Baza, anasema ile elimu ilikuwa pale Msikiti Baza ilikuwa sawa sana Oxford. Just imagine. Mwenyewe anazungumza Sheikh Ali mwenyewe anazungumza kwamba ile elimu ilikuwa pale Msikiti Baza ilikuwa elimu ya Oxford, standard yake ilikuwa. Akasoma dini as well na akasoma secular pamoja. Watu kama hao wengi walikuwa hapo wamekuja Zanzibar kusoma na wakakaa pale pale.
Wakachanganyika na ustaarabu pale. Hata British resident walikuwa Zanzibar, unafahamu, ilikuwa vile vile wamekaa wamechanganyika na Wazanzibari pale. Such a way mambo mengine walikuwa hawezi kuamua wao mpaka wanachukua ma scholars. Ilipokuja Zanzibar secular education kuestablish, unafahamu Waingereza walivyo establish, watu wengi walikataa watoto wao kupeleka skuli, wakataa wasema watoto wetu hao wataharibiwa, wataingizwa katika mambo ya dini ya Kikristo. British resident wakazungumza na Sayyid Ahmad bin Abubakar bin Sumait, mwanazuoni, Mwenyezi Mungu amrahamu, mkubwa huyu, akamwambia bwana, sisi tunataka kufanya secular hapa na hivi na hivi. Akaambia hamwezi, isipokuwa masharti haya, nafahamu lazima iwepo somo la Kiarabu na dini la Kiislamu, watu watakubali. Hivyo hivyo hawatakubali. Wakakubaliana bwana, akaambia basi wewe tangaza. Said Ahmad bin Abubakar bin Sumait yeye katangaza akasema kuanzia sasa dini itakuwa pamoja, tutasoma watu dini na Kiarabu na sekula. Watu wakafurahi. Saidi kasema, na kweli watu wakachanganyika wasoma mambo ya dini na mambo ya sekula yote pamoja, kawa kitu pamoja, na mambo yakaendelea. Kwa hivyo Zanzibar ilikuwa na mambo ya culture ya aina pekee yake na hayasemeki, haishi kabisa. Hii ni short nakupa bwana. Shukrani, jazakallahu khair.